Lakini clip ya leo nataka nizungumze na wewe kuhusiana na jambo moja dogo tu. Leo hii mimi niko katika ofisi yetu hapa ya RumaFrica ambayo tunamshukuru Mungu na sisi tumepigana tumeweza kujenga hapa Tegeta, na lakini bado tunaendelea na ujenzi kama unavyoona hizi tofali, bado tunaendelea na ujenzi. Lakini somo langu la leo, baada ya kutoka kufanya mazoezi nikasema ngoja kidogo, nikaviona viazi mtaani. Nilivyoviona vile viazi nikafikiria vitu vingi sana kuhusiana na vile viazi, na viazi vyenyewe ni hivi hapa. Aha. Viazi ni hivi hapa. Hivi viazi nimenunua shilingi 1000, lakini vilikuwa vingi. Hapa nimeleta vichache kwa ajili ya kuelezea mfano nilio naotaka kuizungumzia siku ya leo. Bwana, katika maisha ninaweza kufananisha na viazi hivi na kiazi hiki. Unavyokiona hiki kiazi kina magamba, na haya magamba ni machafu, na hiki hapa ni kisu. Unavyokiona hiki kisu kazi yake ni kutoa haya magamba. Na hapa nina maji. Haya ni maji ambayo nitatumia kusafishia hiki kiazi. Lakini nataka tujifunze kupitia mfano huu. Kupitia mfano huu. Hivi viazi naweza nikavigrupu, viko viazi kama viko viazi vitano au sita. Sasa kiazi cha kwanza ambacho nitaanza nacho, hiki kiazi naweza katika maisha naweza nikatolea mfano, nikagroup, nikaweka magrupu. Kutokana na hivi viazi naweza nikaweka magrupu tofauti tofauti ya watu ambao wamekuzunguka katika maisha yako unayoishi au maisha yetu tunavyoishi. Katika maisha tunaweza tukawa tuna marafiki, tuna ndugu, tuna watumishi wa Mungu, tuna waumini. Lakini katika hao watu nianze kuzungumzia labda marafiki. Marafiki naweza nikagroup kama kiazi hiki hapa. Unavyoona hiki kiazi ni kizuri, kinatakiwa kuliwa. Kwa hiyo hiki kiazi kina magamba. Haya magamba ni machafu, inabidi yatolewe. Ni sawa katika maisha kwamba unaweza ukawa na marafiki, lakini kuna marafiki wengine ambao wanatakiwa watoke katika system yako ili uweze kufanikiwa. Ni sawa na hiki kiazi kwamba kuna hiki kiazi, haya magamba huwezi ukaanza kuyala. Hiki kiazi huwezi ukaanza kukila hivi, hapana. Ni lazima utoe magamba ili upate kiazi cha ndani na uweze kukila kile kiazi, ukipika na uweze kukila. Kwa hata marafiki wako hivyo hivyo. Kuna marafiki ambao ni feki katika maisha yako, lakini wamechangamana na wale marafiki ambao sio feki katika maisha yako. Kuna marafiki ambao wako feki katika maisha yako, nikimaanisha wamechangamana, ni sawa na hiki kiazi kimechangamana na kiazi kilichopo ndani. Ndani kuna kiazi ambacho tunakihitaji kwa ajili ya kula na nje kuna hili gamba. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa. Kuna gamba la nje ambao ni marafiki feki na kiazi cha ndani ambacho ndio marafiki sahihi katika maisha yako. Kwa ninavyokimenya hiki kiazi kama unavyoona, ninavyokimenya ninatoa hapa ni sawa na mtu anavyosema tunawatoa wale marafiki wabaya katika maisha yako. Marafiki wabaya ambao kazi yao ni kukudiscourage wewe kuto kuendelea. Ukiona kwa macho unaona ni marafiki wazuri, ni marafiki ambao wanakupenda, lakini ndani ya mioyo yao imejaa chuki, imejaa hila, imejaa uzushi, imejaa uchonganishi. Kwa tunavyokimenya hiki kiazi tunaonyesha kwamba katika maisha inabidi uwatoe wale marafiki, ubaki na hawa marafiki ambao ni wa marafiki sahihi. Kwa hiyo katika maisha make sure that chagua wale marafiki ambao ni sahihi, ambao unaweza kuenda nao na ukaishi nao katika maisha yako na akakufikisha katika ndoto yako. Tunavyosema ndoto ni sawa vile kwamba Wewe ndoto yako ni kwamba umetoka kufanya kazi au umetoka kufanya mazoezi kama mimi nilivyotoka kufanya mazoezi, lakini imefika wakati njaa inauma, inahitaji nipate chakula. Kwa hiyo ni lazima, ndoto yangu ni kwamba lazima leo nile chakula ili niweze kushiba. Kwa hiyo ni sawa na kiazi hiki. Ukiangalia kiazi hiki nimeshakimenya, lakini hiki kiazi bado kina uchafu. Hiki kiazi bado kina nini? Kina uchafu. Huu uchafu ni sawa ni kwamba umewatoa wale marafiki wabaya, lakini bado kuna elements ambazo wale marafiki waliziunganisha au waliziweka kwa marafiki zako ambao ni wazuri, ambao ndio hiki kiazi ambacho cha ndani. Kwa hiyo inabidi pia ukisafishe hiki kiazi. Ukisafishe hiki kiazi nikimaanisha kwamba inabidi uondoe zile element ambazo zilikuwa zimetoka, zile element ambazo zimetoka kwa marafiki zako wabaya, kwa sababu rafiki anaweza kawa mwema, lakini akichangamana na marafiki wako ambao ni wabaya, naye baadaye anaweza kugeuka akawa rafiki mbaya. Kwa hiyo unapokisafisha hiki kiazi chako ndani ya maji, haya ni maji, unasafisha hiki kiazi ndani ya maji. Ukishakisafisha, haya ni maji yetu kama unavyoona. Ukishakisafisha kiazi unabaki na kiazi ambacho ni kizuri. Kiazi baadaye utakipika na utaweza kula na unaweza ukashiba na yale malengo yako ambayo ulikuwa unayategemea ulivyokuwa unafanya mazoezi au ulikuwa unafanya kazi kwamba ikifika muda fulani nipate chakula kwa sababu ya njaa, basi utakuwa umeyatimiza. Kwa make sure that katika maisha tunaoishi, chagua marafiki ambao ni sahihi. Wale marafiki ambao wamechangamana na wale marafiki wabaya, jaribu kuwatengua na kuwaweka pembeni, waendelee na maisha yao.